Are watching CFAM TV, House of Prayer.
Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Glory. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Nasema
Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki.
wewe, wewe ni Mungu haubadiliki.
Yesu, yeah.
Wewe ni Baba haubadiliki.
Oh, tangu
Tangu zamani haubadiliki.
Yesu, tangu
Tangu zamani haubadiliki wewe.
Yesu, wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki.
Wewe ni Mungu tangu zamani za kale unabaki kuwa Mungu.
Tangu zamani haubadiliki.
Haleluya.
Tangu zamani haubadiliki.
Wewe. Thank you, Jesus.
Ashe Yesu.
Mungu wetu habadiliki.
Ibelekenya Enkai ang'.
Wanadamu wanaweza badilika,
Kidim iltung'anak aibelekenyata,
lakini Mungu tunayemwabudu wa mbinguni habadiliki.
kake ore Enkai nikiseremita mibelekenya.
Asante, asanteni waimbaji.
Ashe oleng ilaranyak,
Mungu awabariki, tutaendelea baadaye.
kipuo dukuya ate toonkulie saai.
Lama Zeberian Talabaza.
Ashe Olaitoriani Yesu.
Ingia ndani ya Biblia, kitabu ya Nehemia.
Tijing'a atua Bibilia, mpalai e Nehemia.
Ja Mungu wetu anataka abembelezwe ama abembelezwe kwa heshima ili aweze kusikia vizuri kwamba yeye ni baba, ili aweze kutunenea.
Ore Enkai ang' naa keyieu nilejileji peening Enkai ang' esidai peetum airoro.
So tunahitaji tumunyenyekee, tumwambie maneno mazuri ya kumheshimu, kumuinua, kumwabudu, kumsifu vizuri katika roho,
Neeku ekiyieu nikintadoyio ate nekiisis toltau
ili aweze kusikia vizuri na atubariki.
peetum Enkai atoning'o esidai nemayian iyiook.
Nehemia mlango ule wa kwanza.
Mpalai e Nehemia matua enye edukuya,
Thank you, Jesus. Tutasoma tu alafu tuende mahali pengine baada ya hiyo.
kisum ake nikipuo ai wueji.
Nehemia mlango ule wa kwanza.
Mpalai e Nehemia matua enye edukuya,
Well, ninasoma mwenyewe. Soma mwenyewe. Napenda kujisomea mwenyewe, inakuwa nzuri zaidi.
kelo aisum openy, eniisum openy naa kening esidai oleng.
Mungu amenipa neema, bado naweza soma.
Aishoo Enkai empiris etaa naidim aisoma.
Biblia inasema hivi.
Nejo nji Bibilia,
Nasema kwamba kwa habari ya Nehemia, tuanze tu mstari wa kwanza, wa pili na labda mpaka mahali fulani.
Maiteru ake torketi le dukuya.
Nikipuo dukuya.
Habari za Nehemia mwana wa Hakalia.
Orkilikuai le Nehemia.
Ikawa katika, twende haraka haraka, Ikawa katika mwezi wa Kisleu
Ore tilo apa le Kisileu, olari le 20,
mwaka wa 20, nilipokuwa Shushani ngomeni,
atii Shushani ngomeni,
Hanania mmoja wa ndugu zangu alinijia, akanijia yeye na watu wengine
nalotoki Anania lalashara lainei ninye orkulie
waliotoka Yuda.
oing'ua Yuda.
Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona,
Naikilikuan irkiliku loo Yahudi oishiutuo ootapua,
hao watu wa uhamisho waliozalia,
lolo apa oidurrieki ootung'uayieki,
na habari za Yerusalemu.
orkiliku le Jerusalem.
Mstari wa 3 wakaniambia watu wa uhamisho waliozalia wako katika hali mbaya, hali wako salia huko katika wilaya ile,
Ore iltung'anak, ore lelo ootelekutua netotonio tina kop,
wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashtumu.
netii atua osina sapuk osina sapuk.
Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa
Ore esuntai e Jerusalem netigilaki,
na malango yake yameteketezwa kwa moto.
ore inchomito enyenak neitapejoyioki tenkima.
Mstari wa 4, hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi,
Ore ake paaning lelo omon, naton,
nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha.
naishir, naisinaniu nkolong'i esiana, napukoo aomonito
Kisha nikafunga nikiomba mbele za Mungu wa mbinguni.
tedukuya Enkai eshumata.
Basi anaanza maombi ule mstari wa 5.
Niteru enkomono tilo kereri le 5.
Bwana Yesu apewe sifa.
Olaitoriani Yesu, misisi Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Kama unaandika ujumbe wa leo, naomba uandike, maana tunastahili kuja na vitabu, kuja na Biblia, vitabu vya kuandika, kalamu za kuandika.
Naa kishiakino pee kiponu kiata mbukui nekinger, orkalamuni ombukui nekisir,
Andika kuwa na mzigo, kuhusu kuwa na mzigo ya kazi ya Mungu,
piitum olola lesiai Enkai
ama kwa ajili ya kazi ya Mungu.
arashu tenkaraki esiai Enkai,
Kupata mzigo kwa ajili ya kazi ya Mungu.
piitum olola tenkaraki esiai Enkai.
Hapa tumesoma habari ya mtu wa Mungu ambaye aliitwa Nehemia. Nafikiri Mroma ananisikiliza vizuri na anaangalia pande hii.
Nikisum orkilikuai niing'or enaalo murume.
Oh, samahani mtu wa media, na aliniambia hiyo niwache kufanyaga hivyo saa zingine. Asante, Mungu akubariki. Kazi nzuri mtu wa media. Thank you. Vile vitu ambavyo unajua ni utaziondoa.
Ore kulie
Alafu watu wapokee live, wapokee ujumbe vizuri, maana tunahubiri injili hata kwa mitandao, kwa magazeti, kwa maredio, TV, na sisi wenyewe kwa miguu yetu, mali zetu, mikono yetu, tuhubiri injili.
peeng'amaa orkilikuai nikiliki orkilikuai toomali ang pookin o tooseseni lang pookin.
Haleluya.
Haleluya.
So, habari ya mtu huyu anayeitwa Nehemia
Ore orkilikuai lele tung'ani lenkai oji Nehemia
au Nehemia kwa lugha ya Kiingereza.
arashu Nehemia,
Huyu mtu alikuwa mtu wa Mungu aliyeokoka tu,
oltung'ani lenkai apa ake ninye otajeuo,
lakini hakuwa askofu.
kake maa askofu apa ninye,
Yeye hakuwa nabii, hakuwa mwinjilisti, hakuwa mchungaji wala mwalimu
neme oloiboni, neme olalikioroni, neme olairritani arashu olaiteng'enani arashu orpayian lesirit
wala mzee wa kanisa, wala shemasi na kwenye huduma zile za vyeo katika kanisa.
arashu ilaisiayiak arashu kulie kisiayiaritin pookin tiatua kanisa.
Lakini alikuwa ndugu mzuri aliyeokoka kanisa,
Kake olalashe apa sidai otajeuo te kanisa.
na alichukuliwa utumwani
Neewaki apa rindikisho,
na akawa mfanyakazi katika ikulu ya mfalme.
neeku olaasani lesiai tiatua enkaji olaiguanani.
Kazi yake ilikuwa ni kutumwa, lete hii, fanya hii, lete ile soda, lete vinywaji aina mbalimbali na vyakula. Alikuwa anamhudumia mfalme kwenye meza,
Ore ninye apa naa oloirriwari pee egira aramat olaiguanani te mesa.
maana alionekana bila shaka.
Etaduaki
Kwa nini aliwekwa kuwa, yani unafikiri mpaka uwekwe kuwa wewe ni mhudumu, ni mhudumu unayemhudumia rais katika ikulu yake, kumpatia chakula, mpatie vinywaji, na hapa na pale na vitu anavyohitaji. Lazima uwe ni mtu unayeaminika sana na mtu wa heshima.
Mtu wa nidhamu, mtu wa very disciplined na very organized.
Ore mpaka nikinchori esiai niasisho tiatua enkaji orais, niton aramat, nincho endaa, nincho enkare, lasima ira oltung'ani lenkanyit naa lasima ira oltung'ani oning'isho.
Maana watu waliokoka popote pale wakiingia, ukiwekwa kwenye kazi,
Ore pookin iltung'anak otajeutua tenekipiki esiai,
lazima wawe na kibali.
Lasima peetum omom.
Alafu ni watu wazuri, wana heshima, wana adabu, lugha zao, maisha yao, kuvaa kwao, kuketi kwao, utendaji wao ni chap chap. Hawajivuti, hawaangushi vikombe na masufuria na malio na vijiko na masahani ovyo ovyo, hawaanguki vile, hawaangushi ovyo vile unaangushaga.
Naa iltung'anak ooning'isho, iltung'anak oota enkanyit, oopuo toombarakinot, nening'isho, nejokini taasa nees, naa iltung'anak sii oibung' entoki tenkitok.
Lazima kuna huwezi ukawekwa na kiongozi fulani, waziri, rais, mtu wa heshima, hakimu, majaji, wale ma PS manini, huwezi wekwa kwa nyumba yao ukaajiriwa kazi ama ukapangiwa wewe kuhudumu pale kama sio mtu uliyeonekana mtu wa maana.
Nchere miindim, mekindim orais atipika arashu orkiti lenye arashu lelo kutiti laretok lenyenak atipik enkaji enye tenitu kidoli ajo ira oltung'ani le tipat.
Kwa hiyo lazima alikuwa mtu wa maana sana
Neeku lazima paa oltung'ani apa le tipat oleng tenkaraki enjeunoto.
kwa sababu ya wokovu. Na Biblia inasema, lakini katika hali ya shughuli alipokuwa anashughulika hapa na pale,
Nejo Biblia, kake ore egira aas esiai,
akaja mmoja wa ndugu zake amezungumza pale kutoka kule Jerusalem, kule Israel.
nelotu obo loolalashera lenyena ing'uaa Jerusalem.
Na aliposikia ndugu huyu amerudi, labda alirudi kanisani, wakakutana na Nehemia.
Ore ake pee ening ele alashe ajo etushukokine kanisa, nepuo aatumo o Nehemia.
Na pale pale, kwa sababu alikuwa na mzigo ya kazi ya Mungu,
Ore tine wueji ake amu keeta apa olola lesiai Enkai,
mara moja akamwambia, Bwana asifiwe, mimi sisi walirudi.
nelo ayiaya meisisi Yesu.
Umerudi. Habari za kule nyumbani?
Kejo orkiliku lidialo,
Habari za kule za watu wetu kule?
kejaa iltung'anak lang tidialo, kaa pukunoto etii, iroro tenewueji.
Wako hali gani? Amezungumza hivyo. Na yule ndugu akamweleza, akamwambia, wacha tu mpendwa,
Ore elde alashe tigira ake duo olalashe lai.
kule watu wa Mungu wako kwenye dhiki kuu na mashutumu makubwa, kwa sababu uharibifu mkubwa umetendeka kule.
Nchere ore ilalashera tidie wueji, ilalashera lang wenkanashera nikitung'aitie nena lekunot netii atua osina sapuk tenkaraki nena naataasate.
Sikiliza, nikiwa hapa hapo tu, unajua mtu aliye na mzigo ya kazi ya Mungu
Nining'o, ore atii inewueji, ore oltung'ani pookin
hakuna siku atanyamaza,
oota olola lesiai Enkai,
hakuna siku atatulia anapokuja kanisani alafu asimuone ndugu mmoja, dada mmoja, mama fulani, mtu fulani. Huwezi kutulia moyoni kama hujawaona watu wa Mungu wote wako ndani ya kanisa.
ore olalashe pookin enkanashe, oltung'ani pookin oota olola lesiai Enkai, tenejing'u atua enkaji Enkai nelalu olalashe lenye obo arashu enkanashe, naa lasima meitirring'a mpaka nelo aing'oru.
Na kama una shughuli na mtu, ndugu, dada, watu wa Mungu kwa kanisa, basi ujue kwamba una tatizo, una kasoro.
Nchere naa tenemiata ormoo okulie tung'anak lenkai, basi tayiolo ajo inyamal.
Lazima uwe na mzigo ya kazi ya Mungu.
Lasima piata olola lesiai Enkai.
Angalia Nehemia hapa, roho wa Mungu wa kweli ndani ya mwamini lazima awe na shughuli na watu wengine wa Mungu
Nchere ore oltau lenkai pookin tiatua olairukoni naa lasima neeta esiai tenebo olaisiayiak pookin.
waliookoka, walioko kanisani na wale wako nje ambao hawajamjua Yesu, hata hao unakuwa na mzigo nao.
Lootajeutua otii kanisa wena lotii boo litu eyiolou Kristo, lasima piata olola le ninche.
Sasa mara ngapi wewe umeshughulika kwa sababu ya ndugu yako, dada yako, mtu wa Mungu ambaye humuone kanisani, hujamuona mwezi mzima, wiki kadhaa, siku kadhaa, hujamuona ndani ya ibada Jumapili kadhaa, umeshughulikaje? Umeonaje? Unasikia vizuri? Wewe ukiabudu vizuri unabarikiwa, mambo yanaenda vizuri na uone ndugu yako katika kanisa?
Naa nkolong'i aja itotona midolta olalashe lino enkanashe ino, ining'ito esidai igira aserem nemidolta olalashe lino arashu enkanashe ino?
Nehemia hakutulia.
Ore Nehemia neitu itirring'a.
Baada ya kusikia ripoti ya Jerusalem na Wayahudi,
Ore ake peening orkilikuai le Jerusalem o Yahudi,
alichukua hatua, na alichukua hatua ya kufanya jambo. Biblia inasema nikageuka,
nejo Biblia nchere nedumu eroruata nees embae, nibelekenya, neomon, niishir, nisinanu,
nikaomba, nikalia, nikaomboleza, nikamwelekea Mungu wa mbinguni,
nelo
Nikamuomba, nikafunga kwa sababu ya hali niliyosikia ya watu wa Mungu walioko kwenye dhiki na mateso na shida.
Naomon. Napukoo. Tenkaraki irkiliku latoning'o loltung'anak le Nkai otii atua osina.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meishori Enkai enkisisa.
Wapi wakina Nehemia wa sasa?
Ore loo Nehemia lena rishata.
Where are the Nehemiahs of today?
Ore loo Nehemia lena rishata.
Yuko wapi Nehemia wa sasa?
Ore loo Nehemia lena rishata.
Watu waliojaa mzigo ya kazi ya Mungu, wasiotulia, wasionyamaza wakati wanaona kuna mambo yasiyo sawa in the house of God.
Iltung'anak oota olola lesiai Enkai. Lemitiring'a. Nemepoito mbaa esidai. Ore lelo lewa.
Where are the Nehemiahs of today?
Ore loo Nehemia lena rishata.
Where are Nehemiahs?
Ore loo Nehemia.
Wako wapi
Ore
waliojaa mzigo ya kazi ya Mungu?
oobore olola lesiai Enkai.
Mungu wa mbinguni atuhurumie.
Ming'urie yiok Olaitoriani.
Hatuwezi kaa namna hiyo tu.
Mekiindim aatotoni tina pukunoto ake duo.
Ukiwa umeokoka, umejaa Roho wa Mungu, huwezi tulia usipomwona mtu kanisani.
Ore itajeuo nikibore oltau lenkai. Mintiring'a tenitu idol olalashe te kanisa.
Kama hao sasa tumesikia
Enaa tenakata lelo likitoning'o.
watu waliojaa mzigo wa kazi ya Mungu, walio na Mungu mzigo wa kazi ya Mungu, watatoka na kwenda kuona.
Ore iltung'anak oota olola lesiai Enkai neipang' aapuo aabaiki.
Mtu fulani aliokoka hayuko kanisani, unamfuata,
Netajeuo oltung'ani metii netii kanisa nisuj ning'aru.
unamtafuta. Hiyo ndiyo raha, furaha ya Mungu kwa watu wake.
Ina taa eng'ida, eng'ida Enkai ang' tooltung'anak lenyenak.
Haleluya.
Haleluya.
Naomba turudi, naomba uangalie
Matushukoko maing'ura
Nehemia mlango wa pili.
ematua enye are tempalai e Nehemia.
Mtu ambaye amejaa mzigo wa kazi ya Mungu, yeye haangalii hali aliyonayo.
Ore oltung'ani obore olola lesiai Enkai ming'or empukunoto naata.
Angalia mlango wa pili mstari wa 17.
Ng'urai ematua are orkereri lenye le 17.
Sasa baada ya Nehemia kuchukua hatua, kafunga, kalia, kaomboleza, maana hakuwa na amani kabisa, mpaka mfalme aliona baadaye kwamba huyu ndugu, huyu mtu hana amani.
Ore ake pee Nehemia nepukoo nchere ometadua olaiguanani ajo meeta ele alashe eseriani.
Hata sura yake ilibadilika.
Ore emua enye nibelekenye.
Unajua mtu aliye na mzigo wa kazi ya Mungu, ukisikia tu kitu inayohusu ndugu, dada, lazima unaumia na hauna amani.
Ore ake piining entoki naihusu
Hata kama utakula, hata kama utakunywa, you have no peace because you hauna.
miata eseriani ata eninya niraposho.
Angalia mstari wa 17.
Ng'urai orkereri le 17.
Kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulio nayo,
Nejoki, dolta tena pukunoto nashal nikiata
jinsi Yerusalemu ilivyo hali ya ukiwa, na malango yake yameteketezwa na moto.
enaa enatiu Yerusalem enaa mang'at. Ore ntopit enyenak netapejoyioki tenkima.
Haya, na tujenge tena ukuta wa Yerusalemu
Mateshet naa esuntai e Jerusalem
ili tusiwe shtumu tena.
pee mekiaku eloket tesiai.
Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu,
Naa naliki irkiliku lenkai ai apa etii tenebo nanu
pia na maneno ya mfalme aliyoniambia.
olomon lolaiguanani laatiaka.
Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge.
Nejo ninche, maipang'a maape dii ashet.
Basi wakatia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo,
Nitagol inkaik enye tina siai,
yes, kwa kazi hiyo njema.
tina siai sidai.
Lakini angalia 19, lakini waliposikia Sanbalati Mwamori, Mhoroni, Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu walitucheka, wakatudharau, wakasema, nini hii?
Ore ake peening loo Sambarat olole Moru oloo Tobia osinka lenye Momoni olelo Mwarabu nekwaniyie nemenaa nejo kanyoo ena,
Ni nini neno hili mnalofanya?
kanyoo ele rorei niasitata?
Je, mtaasi juu ya mfalme na mambo kama hayo? Nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu.
Nchere naliki irkiliku lenkai ang' naibalakinye nchere kake ore ntae miatata erishata nemiatata endamunoto nadamuni ntae tena siai.
Mtu aliye na mzigo ya kazi ya Mungu
Ore oltung'ani pookin oota olola lesiai Enkai,
siku zote haangalii hali ya udhaifu alionayo.
ore nkolong'i pookin nemeing'or enchalan
Maana tatizo la watu wa Mungu wa Kristo wa nyakati hizi ni wanaangalia udhaifu yao, wanaangalia sasa sisi tutaweza?
Amaa yiok ekiindim?
Sisi ni wadhaifu, sisi ni maskini, bwana, hatuna sisi wahubiri, sio.
Kishal yiok, kira ilaisinak, mikiata yiok ilalikiorok.
Lakini Nehemia hawakuangalia hali yao wale.
Kake
Baada ya kuondoka na kwenda Yerusalemu, aliwapata watu wachache akawaambia, mnaona hii hali tulionayo, pamoja na kwamba tunaonekana wadhaifu, lakini tuondoke tukajenge ukuta wa Yerusalemu.
Nchere nejoki ilalashera ooboitare oiriamariyie, nejoki emaipang'a ata tenikiata ina shalan nikiata, maapiti mekiing'or enchalan nikiata.
Tusiangalie udhaifu wetu tulionayo. Na nimekuja kukuambia, ukiwa wewe una mzigo ya kazi ya Mungu, utaangalia udhaifu ulionayo.
Naa ayewuo ajoki teniata iyie olola lesiai Enkai, miing'or enchalan ino niata.
Wacha kuangalia hali ulionayo.
Mintoki aing'or empukunoto niata.
Mungu anaweza akakutumia hivyo hivyo ulivyo.
Kekiindim Enkai ataasishore nejia ake.
Lakini ondoka, chukua hatua.
Kake mpang'a tudumu eroruata.
Mtumikie Mungu.
Isiai Enkai.
Fanyie Mungu kazi.
Taasaki Enkai esiai.
Utaona matokeo ya kazi ile ambayo Mungu amekuweka kufanya katika idara yeyote, sehemu yeyote, mjitie nguvu.
Naa ore esiai pookin niasita terubata naje nitii, erishata nitii, nchoo kintagol Olaitoriani, taasaki Enkai esiai.
Bwana asifiwe.
Meisisi Olaitoriani.
Usiogope hali ulio nayo.
Miure empukunoto niata.
Nehemia anawaambia watu, mnaangalia hii hali, mnaona hii hali tulio nayo, lakini udhaifu tulio nayo, lakini tuondoke tukajenge.
Idolta tena pukunoto nikiata,
Mungu atatusaidia.
nejoki emaipang'a maapiti ashet amu keret iyiok Enkai.
Mungu atatuwezesha, atatutia nguvu.
Kidimie yiok Enkai nitagol.
Kwa hiyo kanisa la Namanga, nimekuja kuambia tusiangalie hali tulio nayo ama hali inayotuzunguka,
Neeku kanisa Manga, ayewuo ajoki ntae mekiing'or empukunoto nikiata arashu naamanita yiok.
lakini tuondoke tufanye, tuwe na mzigo na kazi ya Mungu.
Kake maipang'ita maapiti aas esiai, manoto olola wesiai Enkai.
Isaya 43.
Empalai e Isaya 43.
Nakimbia kwa sababu nataka niingie kwenye point kadhaa ili nimalize.
Kakwetita tenkaraki kayieu najing iroruat naaje.
Isaya 43 verse 18.
43
43 verse 18.
Mpaka 16 orkereri lenye le 18.
Usiyakumbuke mambo ya kwanza,
Midamumu mbaa edukuya.
wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Nemitoki aibiribir imbaa eapa.
Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka.
Ning'ura ajo kaas embae ng'ejuk naa kelo abulu.
Je, hamtalijua sasa?
Amaa emiyiolou tenakata?
Nitafanya njia hata jangwani
Ata kaas enkoitoi torpurkel.
na mito ya maji nyikani.
Orkejek torpurkeli.
Wanyama wa kondeni wataniheshimu,
Ore ng'uesi entim naa kepuo araposho.
mbweha na mbuni
Nena pariak osidan
wote wataniheshimu, kwa sababu nimewapa maji jangwani
naa kaapuo ayanyit amu kaisho Enkai aisho enkare torpurkel.
na mito nyikani ili kuwanywesha watu wangu,
Orkejek loonkariak torpurkel paatai aitaraposh iltung'anak lainei.
wateule watu wangu. Haleluya.
Haleluya.
Sikiliza, inacho jambo lingine ambalo linatatiza watu wa Mungu wa nyakati hizi ni kukumbuka mambo ya zamani.
Nining'o. Ore entoki nagira aitanyamal iltung'anak lena rishata peedamu ntokitin eapa.
Kumbu ya mambo ya zamani. Oh, unajua nilikuwa mambo ya zamani ilikuwa hivi.
Ore apa naa nji atiu, inji apa atiu, inji apa kitiu.
Oh, tulikuwa. Wachana na mambo ya zamani na mawazo ya zamani. Hiyo itakuzuia wewe kutofanyia Mungu kazi.
Tapala ndamunot eapa. Naa ekiibok peemisiai Enkai.
Hata kama ulitoka background gani,
Ata tening'uaa ormarei oje, enkang naje, ata tenitaasa nyoo, torikinoi ntokitin eapa.
boma aina gani, hata kama ulifanya nini, sahau mambo ya zamani. Maana Mungu wetu ni Mungu ambaye ni amejaa upendo na anaweza fanya mambo mapya.
Naa ore Enkai ang naa kebore enyorrata neidim ataasa ntokitin ng'ejuko.
Anasema, tazama ninatenda jambo jipya.
Nejo ng'urai ajo kaas embae ng'ejuk.
Nitafanya vitu ambavyo hata inaonekana kwenye hali ya kufa, kwenye jangwa. Anasema ndaleta maji, ndaachilia maji kwenye jangwa
Nchere kaing'uiki enkare torpurkel orkejek loonkariak.
na mito ya maji. Anazungumzia kuhusu mioyo yaliyokauka, roho zilizokata tamaa na kiu, watu ambao wamekata tamaa, hawawezi, wanajiona kwamba hawawezi, wako hali mbaya, wako chini kiroho, kimaisha.
Naa kegira aimaki ake
Roho Mtakatifu atakujaa, atakuhuisha nafsi yako,
kegira aimaki iltauja ootoito ootigilate iltauja nchere kiidim oltau sinyati alo aitagol nidimie.
utakuwa mtu tofauti.
Niaku oltung'ani opaashari.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Olaitoriani.
Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Watu kule mnanisikia kweli?
Kekining'itoto lekwa tung'anak Kekitii tenebo.
Tunatembea pamoja. Sikiliza,
Nining'o.
Ni vizuri kuwa na mzigo ya kazi ya Mungu.
Sidai teniata olola lesiai Enkai.
Kwa nini?
Kanyoo?
Kwa sababu hizi kazi zingine tutakuwa nazo tutafanya, lakini wapendwa, mjue tutaacha.
Ore kuna siaitin kulie nikias naa Kake loonyorri entayiolito ajo king'uaa.
Iko siku moja utaacha na utaenda kuhesabiwa mbinguni.
Naa neme ore enapa olong ning'uaa nemekipuoi aikenaki teshumata.
Ni kile Mungu atakuuliza kazi uliofanya uliomfanyia yeye duniani.
Ore kinkilikuan Enkai esiai enye nitaasaka tenakop.
Ni vizuri tufanye zetu kwa bidii, kwa juhudi,
Sidai tenikias kunaang tenyuata, Kake ore esiai Enkai naa ninye enedukuya.
lakini kazi ya Mungu number one.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.